Wa YouTube channel ya DH Studio. Kama kawaida huko na King Uswazi, King wa Maswaga. Leo nipo ndani ya Luhumbo Didia ndani kwenye studio ya DH Studio ambayo inajishughulisha na kushuti video na mambo ya audio. Hem, tuingie ndani tuone nini kinaendelea. Na kuna watu washikaji wapo ndani. Studio inafunguliwa muda sio mrefu. Kuanzia muda wa Pasaka hapo utakuwa tayari studio iko hewani kabisa inafanya mambo. Tuingie kwa ndani tucheki vipi vipi, kuna vitu gani vinaendelea kwa ndani hapa. Oya, mambo vipi? Nimekutana na msanii wa nyimbo za asili hapa. Kama kawaida, labda jitambulishe jina lake ni nani?
Mimi naitwa Nyanda Ishudu, mzaliwa wa Kolumbo Didia. Nipo hapa Didia na hapa kwenye studio ya DH Studio. Tuko kwenye maandalizi ya kuifungua baada ya siku mwezi huu wa 4 tutakuwa tumeshaifungua. Nipo hapa na mambo yangu, tunarekebisha video yangu hapa.
Kama ulivyoweza kumsikia, nadhani nimeshamuelewa vizuri kabisa. Sasa twende tukaangalie nini ambacho kinaendelea. Kama unavyoona tayari nyumba iko kwenye matengenezo, lakini muda sio mrefu, yani kufikia kwenye Pasaka hivi studio itakuwa iko tayari, sehemu ya kuingizia vocal ni hapo, na mazaga kama unavyoona kompyuta nini, mambo ya kueditia video na stand hizi hapo za kushutia video zipo tayari kabisa, kila kitu kiko okay. Kuna mshikaji mwingine hapa, ngoja nimchukue maelezo. Naona ana smile. Mambo vipi?
Fresh.
Wewe ni mzaliwa
Mimi hapa ni mhamiaji.
hapo kivipi yani?
Hapa mimi kwa mshikaji wangu hapa. Nimekuja kutembea.
Sawa sawa. Una maoni gani kwa mshauri wako, yani unapomshauri mshikaji wako hapa?
Mimi maoni yangu unaona mshikaji amejipanga vizuri, naendelee kuwa hivi hivi, naamini atatoka tu.
Aminia, aminia mkubwa. Kama unavyoweza kuona nimeshaingia ndani ya studio na sasa hivi nimeshakutana na producer wangu na director wangu ambaye atajitambulisha kwa majina yake yote tunayofahamu. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Hamis Wales. Nipo hapa Luhumbo Didia, nafanya kazi za editing video, ndio nipo katika harakati za kufungua studio kama unavyoona. Nipo katika harakati za kufungua studio ya audio and video. Nipo hapa nafanya kazi ya msanii wangu hapa Nyanda Ishudu. Kazi yake hapa na edit kama unavyoona.
Naiona.
Tunatumia program za kisasa na Adobe After Effects, kuna Premiere.
Adobe After Effects.
Kuna kazi yake hapa namalizia kuifanya.
Ndio.
Nimeshamaliza kuitengeneza, labda jaribu kuiona ndugu watazamaji wa DS Studio kama unavyoiona.
Tuitesti kidogo labda tuione. Ndio.
Kama unavyoiona.
Sawa sawa, nimeshaiona. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja.
Yeah.
Hivi msanii akija kwako kurekodi au video, kushuti video na akishamaliza labda yule mshabiki wake, yani video inampataje?
Tunakutana na watu wa aina mbalimbali. Kuna wengine tunawafanyia kazi sehemu za mbali. Na nyimbo zetu mara nyingi akiona kama vile anaona amebanana banana labda kuipata kazi yake, huwa tunaziachia mtandaoni kwenye YouTube channel yetu ya DS Studio.
Ndio. Ndio.
Ukiingia pale DS Studio utaona kazi za wasanii mbalimbali. Kama hao wasanii wa mbalimbali kule wa mbali wanaoishi mbali ndio waga tunafanya kuziposti mtandaoni nyimbo zao.
Unaziposti kwenye YouTube channel ambayo inaitwa
Yeah, kwenye YouTube channel yetu ya DS Studio.
Sawa sawa kabisa. Nipo na msanii hapa ambaye anafahamika kwa jina la Mwanaishudu na tayari video yake imeshachezwa hapa, tumeona iko tayari kabisa kwa kueditiwa.
Nyanda Ishudu.
Nyanda Ishudu.
Nyanda Ishudu.
Samahani, Nyanda Ishudu. Labda na yeye nimuulize machache. Una lipi la kumuongelea jamaa yako hapa? Director.
Producer wangu mimi ya kusema hapa, ajikaze tu.
Ndio. Ndio.
Tunapomletea hela ya kwamba atutengenezee kazi zetu, aongeze kufanyaje, kuboresha ili kusudi tusiwe tunafika hata mbali, tupigie hapa karibu karibu hapa Luhumbo.
Ndio. Ndio. Aboreshe, ndio. Ndio.
Na maana cha msingi hapo Ajitahidi fanye
Kujiongeza kwenye studio yake. Ameshajiongeza jamaa na amesema yuko kwenye matengenezo ya studio yake. Amesema yani kabla ya kufika Pasaka, sikukuu ya Pasaka mwezi wa 4 itakuwa tayari kabisa. Sasa una kipi cha kuambia mashabiki zako?
Ila tu mashabiki zangu na wasanii kama wasanii wenzangu, cha kuambia, nataka nimwambie producer wangu hapa anaweza akaongea kuhusu nini bei anayopigiaga hapa kwamba anafanyia shilingi ngapi, ili kusudi na wenyewe wanajua kama anakuja kupiga nyimbo.
Ndio. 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 Hawajue kabisa bei ya mkwanja wa shilingi ngapi. Sio kwamba iko private sana jamaa, yani mtambana sana.
Hodi mayo mkaya dashiga. Hodi wao mkaya dashiga. Abise tofumile kule no. Hange tunogile no. Tofumile kule no. Hange tunogile no. Une mwana kangwana leno mojo maiki. Ise tuli balonjo mwana kangwana jo maiki. Ise tuli